Ninawasalimu nyote wapendwa wateule wa Mungu, ndugu zangu na dada zangu katika jina la Yesu Kristo. Ninawashukuru nyote watazamaji wangu mahali popote pale mlipo, washirika wetu hapo manyumbani. Ninawashukuru nyote kwa ajili ya kuwa wavumilivu, hasa wakati huu ambapo taifa nzima na dunia nzima tunapitia janga hili la corona. Basi ninaamini ya kwamba unaendelea na maombi hapo nyumbani. Umekuwa na wakati mwema wa kushiriki neno la Mungu pamoja na jamii yako, na hivyo Bwana anaenda kukubariki kwa sababu Mungu anasikia maombi ya wateule wake. Basi ni asubuhi njema na siku njema ambayo napeperusha ujumbe Mungu aliyoweka ndani yangu moja kwa moja kupitia mtandao huu. Kwa hivyo ninaamini ya kwamba mahali pale unaponitazama utaenda kusikiliza vizuri kile Mungu ametia ndani yangu na Bwana atakubariki. Basi napenda tushiriki nawe neno la Mungu asubuhi ya leo ama mchana wa leo kutoka kitabu kile cha Samueli wa pili mlango wa 24 kuanzia mstari wa kwanza, na ni historia ndefu kidogo, lakini sitasoma yote, kwa hivyo nitasoma kurukaruka. Nataka tusome neno la Mungu pamoja. Maandiko anasema Samueli wa pili mlango wa 24 na mstari wa kwanza. Maandiko anasema, tena hasira ya Bwana ikawaka juu ya Israeli, akamtia Daudi nia juu yao akisema, nenda ukawahesabu Israeli na Yuda. Basi mfalme akamwambia Joabu jemedari wa jeshi la askari waliokuwa pamoja naye, zunguka sasa katika ya kabila zote za Israeli tangu Dani mpaka Beersheba, mkawahesabu watu, nipate kujua jumla ya hao watu. Nataka tuende mstari wa 10. Ndipo mstari wa 9, naye Yoabu akamtolea mfalme jumla ya hesabu ya watu, nao waliokuwa wa Israeli mashujaa wenye kufuta panga 800,000, nao wa Yuda waliokuwa watu 500,000. Mstari wa 10, ndipo moyo wake Daudi ukamchoma baada ya kuwahesabu hao watu. Naye Daudi akamwambia Bwana, nimekosa sana kwa haya niliyoyafanya, lakini sasa ee Bwana, nakusihi uondolee mbali uovu wa mtumishi wako, kwani nimefanya upumbavu kabisa. Na Daudi alipoondoka asubuhi, neno la Bwana likamjia nabii Gadi muonaji wake Daudi kusema, nenda ukanene na Daudi, Bwana asema hivi, na kuwekea mambo matatu, katika haya uchague moja, nikutendee hilo. Mstari wa 13, basi Gadi akamwendea Daudi akamweleza, akamwambia, basi miaka 7 ya njaa ikujie katika nchi yako, au miezi 3 ukimbie mbele ya adui zako, huku wakikufuatia, au siku 3 iwe tauni katika nchi yako. Fanya shauri sasa, ufikiri ni jawabu gani nimrudishie yeye aliyenituma. Mstari wa 14, naye Daudi akamwambia Gadi, nimeingia katika mashaka sana, basi sasa na tuanguke katika mkono wa Bwana, kwa kuwa rehema zake ni nyingi, wala nisianguke katika mkono wa maadui wa mwanadamu. Basi Bwana akawaletea Israeli tauni tangu asubuhi hata wakati ulioamriwa, nao wakafa watu toka Dani mpaka Beersheba 70,000. Lakini huyo malaika aliponyosha mkono wake kuelekea Yerusalemu ili auharibu, Bwana akagairi katika mabaya, akamwambia huyo malaika mwenye kuharibu watu, yatosha sasa, uelekeze mkono wako. Naye yule malaika wa Bwana alikuweko karibu na kiwanja cha kupuria cha Arauna. Daudi alipomuona malaika aliyepiga watu, akanena na Bwana akasema, tazama, mimi niliyekosa, ni mimi niliyepotoka, lakini kondoo hawa wamefanya nini? Mkono wako na uwe juu yangu na juu ya nyumba ya baba yangu. Siku hiyo Gadi akamwendea Daudi akamwambia, haya, kwea wewe ukamuinulie Bwana dhabihu penye kiwanja cha Arauna Myebusi. Basi Daudi akakwea sasa Sawasawa na neno la Gadi kama Bwana alivyoamuru. Bwana alibariki neno lake. Hapo nyumbani nataka tuombe kwa ajili ya neno hili. Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru. Asante kwa ajili ya neno lako asubuhi ya leo. Ninawaendea wateule wako Mungu na watoto wako wakiwa manyumbani na mahali popote pale wanaponisikiliza hata katika taifa nzima. Wacha Bwana neno hili likafikia kungusa msikilizaji, likamuinue na likamfungue macho ya ndani, macho ya uelewa katika jina la Yesu Kristo, likapate kuwa la baraka, maana wewe ni Mungu wa rehema. Kwa jina la Yesu Kristo naomba na kuamini, sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Hapo nyumbani unaponitazama, nataka nikuletee tu neno hili kwa ufupi kwa sababu ya muda. Maandiko anasema, na wakati huu Daudi alijitia nia moyoni mwake, akaamua kuhesabu watu ama kufanya census kule Israeli. Na alipochukua hatua ya kufanya jambo hili, jambo hili halikumpendeza Mungu kabisa. Kulingana na maandiko tunaona ya kwamba Mungu hakufurahishwa na uamuzi wa Daudi akiwa mfalme. Ijapo Daudi alikuwa mfalme, lakini maandiko yanasema alipochukua uamuzi huu yeye kama mfalme haukuonekana kama uamuzi mbaya, maana kuhesabu watu si kitu mbaya. Lakini kulingana na Mungu, maandiko yanasema ya kwamba jambo hili halikufurahisha Mungu. Mungu hakufurahishwa na watu wake kuhesabiwa, maana ni wake, si wa mtu. Lakini maandiko yanasema ya kwamba Daudi alipoamuru watu wahesabiwe, maofisa wale walikuwa chini ya utawala wake ama katika utawala wake, walifanya hivyo kwa kutii amri ya mfalme, wakaenda wakahesabu watu. Lakini maandiko yanasema ya kwamba walipomaliza kuhesabu, Joabu akaletea Daudi matokeo ya census ya Israeli, akaja akampatia. Lakini mstari wa 10 unapoona, utaona maandiko yanashangaza. Daudi aliyeamuru watu wakahesabiwe, baada ya kuletewa result ya kile aliamuru kama mfalme, Biblia inasema ya kwamba matokeo ya kile alitumana kikafanywe kilimchoma moyo sana. Sasa sielewi ni kwa nini kilimchoma moyo. Basi ninasema ya kwamba Daudi anasema akamwambia Bwana, nimekosa. Sijui kilichomfanya Daudi aone ya kwamba amekosa, kwa sababu yeye ndiye aliyetumana na wale aliowaagiza wakaenda wakafanya kama vile alivyosema. Lakini maandiko yanasema ya kwamba alijiona baadaye moyo wake hauna amani, moyo wake alisikia kuchomeka sana. Mimi naona ni kwa sababu alijua tu ya kwamba jambo lile alilolifanya hakuagizwa na Mungu. Hivi ndivyo ilivyo mara nyingi sisi watumishi wa Mungu na wateule wa Mungu watakatifu, sisi tunapo wanadamu saa ingine tunatoanga uamuzi kwa kupitia mawazo yetu, lakini tunakosa kuconsult Mungu, na mambo mengi tunayofanya wanadamu hapa duniani huwa hayampendezi Mungu, injapo tunayaona kwamba yanatupendeza ama yanafaa, lakini ukweli ni kwamba huwa Mungu hayampendezi. Hivyo ni vizuri sana unapofanya jambo lolote mpendwa, hapo unaponitazama Mkenya mwenzangu, mtumishi wa Mungu naye nisikiliza, mara nyingi unapofanya jambo linalohusu watu wa Mungu, maana hao wanadamu ni wa Mungu, hawa ni watu wa Mungu, ndiye aliyewaumba, si watu wa mtu. Hata Mungu anapokupatia watu waongoze, hata kama wewe ni kiongozi, basi nataka nikwambie Mungu anakupatia watu waongoze, lakini waongoze na hekima yake. Kila jambo lalolifanya kuhusiana na watu wao, kwa sababu ni wa Mungu, ni vizuri kumuuliza Mungu. Tunaona Daudi alitoa uamuzi watu wahesabiwe, na alikuonekana jambo baya hili, lakini kumbe machoni pa Bwana lilikuwa jambo baya, maana Mungu hakupendezwa na jambo hilo. Daudi alipomaliza kuletewa ripoti ya watu vile wamehesabiwa, Biblia inasema ya kwamba moyo wake ulimchoma. Basi tunaona Daudi akijua ya kwamba amekosa, kwa sababu ya ile dhamira ya moyo wake ilimshuhudia kwamba amekosa, ilimhukumu ndani yake. Ni vizuri sana wakati wengine wapendwa, wale ambao tumejazwa Roho Mtakatifu, ni vizuri kusikiliza. Kama dhamira yako inakuhukumu, basi ujue ya kwamba kuna mahali kuna shida. Ni vizuri kutengeneza mambo na Mungu. Mstari wa 11 Daudi, maandiko yanasema, na asubuhi yake neno la Bwana likamjia na nabii mmoja ambaye alikuwa ni nabii wake, alikuwa ni muonaji wake, alikuwa anaitwa Gadi. Basi Gadi akaambiwa na Mungu, nenda umwambie Daudi achague mambo matatu ambayo Mungu atayatenda mbele zake kama njia moja ya kumwadhibu kwa makosa yake. Mstari wa 13 Biblia inasema Gadi akaenda akamwendea Daudi na akamueleza, akamwambia chagua mambo matatu. Katika mambo haya matatu tunayaona ya kwamba ilikuwa ni njaa ikuje kwa nchi ya Israeli, ama miezi mitatu Daudi yawe anakimbia mbele ya maadui, mbele ya shetani, mbele ya maadui wake. Ama jambo la tatu ilikuwa ni tauni kuja katika nchi ile ya Israeli ambayo ilikuwa ni iue watu. Basi Daudi akafikiria akaona mambo haya matatu Heri moja tu lile ambalo ni la kuanguka mikononi mwa Mungu, kwa sababu hakuna njia ingine. Daudi akasema ya kwamba hataki yeye akimbie mbele ya maadui zake, na hataki pia kuwe na njaa kwa nchi, kwa sababu itaumiza nchi ama itapiga uchumi. Daudi akasema afadhali nianguke mikononi mwa Mungu, kwa sababu yeye ni mwenye huruma. Biblia inasema ya kwamba naye Daudi akamwambia Gadi, nimeingia katika mashaka. Nataka niseme wakati huu taifa nzima na dunia nzima viongozi wameingia kwa mashaka. Hata watumishi wa Mungu wengine wako kwa mashaka. Kwa sababu gani? Hatujui kutakuwaje, hatujui ni kitu gani kitafanyika. Lakini nataka niseme ya kwamba pamoja na kuingia katika mashaka, ni vizuri kama viongozi tujichunguze, tuone ni jambo gani ambalo tulitenda ambalo ni kinyume na mapenzi ya Mungu. Ijapo lilitupendeza sisi kama wanadamu, ijapo lilionekana zuri, lakini mbele ya macho ya Bwana Mungu wa Israeli, mtakatifu wa watakatifu, huyo Mungu aliye juu, muweza wa yote, basi inawezekana hayakupendeza Mungu. Kwa hivyo ni vizuri sana wakati huu tuanguke miguuni pa Mungu, tuombe rehema kwa ajili ya majanga yale ambayo yanatukumba katika taifa letu na katika dunia nzima kwa jumla. Wakenya wenzangu, ni ombi langu mimi kama mtumishi wa Mungu, ninaelewa mambo mengi sana. Nimetembea na Mungu kwa muda ule ambao Mungu aliniita katika huduma hii. Nataka niseme ya kwamba nitoe mwito tu kwa watumishi wa Mungu. Huu sio wakati wa kulaumiana. Huu si wakati wa kulaumu serikali ama viongozi. Huu si wakati wa kulaumiana ni nani aliyefanya hivi ama ni nani. Hapana. Jambo ni moja tu, tujione ni jambo gani tulitenda kama wateule wa Mungu, kama Wakenya, tujiulize ni jambo gani tulifanya ambalo halikupendeza Mungu. Katika hali hii Mungu atanena, Mungu atainua watu na wataongea kwa niaba ya Mungu, na tutaenda kutubu mbele za Bwana. Tutaanguka miguuni pa Mungu. Tukimwangukia Mungu miguuni pake, Mungu ni wa rehema. Afadhali tuanguke miguuni pa Bwana, afadhali tuanguke mikononi mwa Mungu, tumwambie Mungu tumekukosea, tunajua tumetenda dhambi, kuliko kung'ang'ana na mambo ambayo hatuwezi kuyashinda, mambo ambayo yanamhusu Mungu mwenyewe, mambo ambayo yatatumalizia uchumi wetu katika taifa, mambo ambayo yatatusababishia shida, mambo ambayo yatazua hata vifo vya watu. Lakini tukianguka miguuni pa Mungu kwa sababu tumejua ya kwamba kuna jambo tulitenda makosa na mapenzi kinyume na mapenzi ya Mungu, basi Mungu anaturehemu. Biblia inasema Mungu ni wa rehema. Daudi alichagua kuangukia Mungu miguuni pake. Daudi kama mfalme alijua ya kwamba yeye amekosa, na kukosa kwake ni alijua kwamba alilolifanya la kuhesabu watu wa Mungu, Mungu hakufurahia. Kwa hivyo aliposikia hiyo sauti, Daudi alinyenyekea kwa Mungu na akasema, heri nikae mikononi mwa Mungu, heri nianguke mikononi mwa Mungu, kwa sababu Mungu ni wa huruma, rehema zake ni nyingi. Kwa hivyo nataka niseme ya kwamba tusingojee nchi ingie shida, tusingojee uchumi wa nchi uporomoke, tusingojee watu waangamie wengi. Afadhali tu tuanguke kwa mikono ya Mungu, kwa sababu Mungu ni wa rehema. Nataka nikwambie hapo unaponitazama, hapo unaponisikiliza, Mungu wetu ni Mungu wa rehema, Mungu wetu ni Mungu wa huruma. Nataka niseme ya kwamba tukianguka miguuni pa Mungu kwa kutambua makosa yetu, kwa kutambua kwamba kuna mambo tunatenda kama wanadamu, tukidhania ya kwamba ni mazuri yanapendeza, lakini mbele za Mungu hayapendezi kamwe, kwa sababu Mungu ni mkuu na Mungu ni mtakatifu. Basi tuwezeni kutubu, wapendwa Wakenya wenzangu, na hapo nyumbani tuchukueni maombi ya kuangukia miguuni pa Bwana, tuanguke miguuni pa Mungu ili shetani asichukue usukani katika taifa hili. Maana shetani akichukua usukani, hasa Wakristo, ninaongea kwa niaba ya Wakristo zaidi, kwa sababu nataka niseme wakati huu mnaona ambapo kanisa limesimamishwa mikusanyiko ya watu wengi, nataka niseme ya kwamba huu ndio wakati ambao shetani anaweza kuchukua nafasi na akaleta maangamizi makubwa katika nchi na katika jamii ya Kikristo. Kwa hivyo watumishi wa Mungu, wapendwa wateule wa Mungu, tuangukeni miguuni pa Bwana na tuangalie ni jambo gani ambalo halikumpendeza Mungu, japo tulilifanya lakini halikupendeza Mungu. Kwa hivyo tukatubu, na Mungu ni wa rehema, Mungu anaturehemu. Maandiko yanasema Mungu aliletea Israeli tauni ya kutoka asubuhi mpaka jioni, watu wengi walikufa. Lakini ukweli ni kwamba baada ya hapo malaika ambaye alikuwa ametumwa wa kufanya kazi hiyo ya kuangamiza, maandiko yanasema Mungu alimkemea na akamwambia hiyo inatosha. Hii ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu Daudi alikuwa ametubu. Daudi alikuwa ameangukia Mungu na Mungu akaona huruma na akamhurumia, maana Mungu husamehe Mtu anapotubu Mungu samehe. Taifa kama hili tukitubu, Mungu anatusamehe na Mungu anaturehemu, na hatuta experience maangamizi ya ugonjwa huu ambao tunapitia sasa na majanga yale ambayo tunapitia Kenya, maporomoko ya ardhi, watu kuangamizwa na mafuriko na njaa na nini na vitu vingi. Kwa hivyo hatuta experience yao mambo kwa sababu Mungu ni wa rehema. Kwa hivyo nataka niseme ya kwamba Mungu atutie nguvu wakati huu tunapoendelea kuomboleza katika taifa hili, lakini wito wangu ama mwito wangu ni kwamba tuelekeze maombi yetu kwa kutubu mbele za Mungu na kunyenyekea miguuni pa Bwana, na Mungu anaturehemu kwa sababu Mungu ni wa rehema, anatupenda na anatujali. Biblia inasema katika kitabu cha Yohana mlango wa 3 mstari wa 16 kwamba kwa maana jinsi hii Mungu alipenda ulimwengu akamtoa mwanaye Yesu Kristo mwana wa pekee, ili kila amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Kwa hivyo si furaha ya Mungu watu waangamie, si furaha ya Mungu watu wakufe, si furaha ya Mungu watu wapoteze maisha, kwa sababu Mungu anatupenda na alimtoa Yesu Kristo ili sisi tukimwamini Yesu tuokolewe. Kwa hivyo nataka niseme tuangukeni miguuni pa Mungu. Mungu ni wa huruma na Mungu anatusamehe kama taifa. Wewe naye nitazama, wewe naye nisikiliza, jambo hili likuingie moyoni na Bwana akusaidie kuelewa na uchukue hatua. Biblia inasema kule Babiloni, wakati Israeli ilikuwa imechukuliwa mateka na mfalme Nebukadneza, Biblia inasema kwamba na Danieli kwa kuvisoma vitabu alijitia nia na akaelewa ya kwamba yale yote waliopitia ni kwa sababu walikuwa wamemkosea Mungu. Na Danieli akaanza kutubu na Mungu akawarehemu. Bwana akubariki sana unapoendelea kutafakari neno hili. Bwana akutendee mema, Bwana akutie nguvu hapo nyumbani na Bwana akupatie uvumilivu. Endelea kuchukua tahadhari ya madaktari wetu ama waelekezi wetu wa afya. Endelea kukaa kwa zamu yako, tenda nafasi ile yako, heshimu sheria, lakini omba, nyenyekea kwa Mungu, ombea taifa rehema na viongozi wote, ili roho hii ya kutubu tuingie sote tukaweze kumlilia Mungu na Mungu anatusamehe. Bwana akubariki sana, akutie nguvu. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu nakushukuru kwa ajili ya msikilizaji wangu. Bwana, naomba tu ukambariki na ukamsaidie. Ninaomba rehema zako Mungu kwa ajili ya Wakristo na taifa lote kwa jumla. Bwana, turehemu, tumekutenda dhambi, ni mambo mengi tumetenda kama wanadamu na mengi ni yale hayakupendezi Mungu. Hivyo Baba, tunatubu mbele zako Bwana, ukaturehemu, kangairi hasira yako kali Mungu juu ya taifa hili, juu ya Wakenya na juu ya taifa lote kwa jumla, juu ya Afrika nzima. Bwana, tunanyenyekea miguuni pako tukiomba rehema zako Bwana, uturehemu na tutakushukuru Bwana, tutakuinulia madhabahu, tutakutolea dhabihu Mungu, ukituepusha na ghadhabu hii, kwa jina la Yesu Kristo Mwokozi naomba na kuamini, amen. Bwana akubariki sana hapo nyumbani na Bwana akutendee mema. Barikiwa, kuwa na mchana mwema.